Trending info, trending info.
Naam, nikukaribishe kwenye Sambaza Ufahamu Online TV, hasa kwenye durusu durusu. Mimi naitwa Abdul Rasuli Muhibu, na usikose kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, Twitter, pia YouTube kwa kuandika Sambaza Ufahamu Tanzania, YouTube Sambaza Ufahamu Online TV. Pia usisahau kusubscribe. Bana, leo kwenye durusu durusu tunakwenda kuangazia kuhusiana na story ambayo imetrend katika mitandao ya kijamii hasa kimataifa, huku ikiangazia kuhusiana na nchi ya Zambia. Imetaka majibu kuhusu kifo cha mwanafunzi Lemekhani Nyirenda aliyekuwa akipigania URUSI nchini Ukraine. Kijana huyo mwenye umri wa miaka 23, mwanafunzi katika taasisi ya fizikia ya uhandisi wa Moscow, alikuwa ametumikia kifungo cha miaka 9 jela kwa kosa la kutumia dawa za kulevya. Alifariki Septemba, lakini URUSI ndio kwanza imearifu serikali ya Zambia. Ubalozi wa Zambia nchini URUSI uligundua kuwa mwili wa Bwana Nyirenda tangu wakati huo ulikuwa umesafirishwa hadi mji wa mpakani wa kusini mwa URUSI wa Rostov on Don ukiwa tayari umerejeshwa Zambia. Waziri wa mambo ya nje ya Zambia Stanley Kakubo alisema Zambia imezoea kupeleka wanafunzi nchini URUSI kwa ufadhili wa masomo kama ilivyokuwa kwa Bwana Nyirenda. Mazingira ya kuachiliwa kwake kutoka gerezani hayajulikani, lakini URUSI imetoa uhuru kwa baadhi ya wafungwa ikiwa watapigana katika vita nchini kwake dhidi ya Ukraine. Hiyo ni habari ambayo imetrend katika mitandao ya kijamii hasa kimataifa, ikiangaziwa nchi ya Zambia dhidi ya URUSI. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kwa kusubscribe channel yetu ya Sambaza Ufahamu Online TV, pia kutufollow kwenye mitandao ya Facebook, Instagram na Twitter.
Trending info, trending info.